Nataka nikufundishe kufahamu ulinzi wako kutoka kwa Bwana. Kufahamu ulinzi wako kutoka kwa Bwana. Understanding your protection from God. Kufahamu ulinzi wako kutoka kwa Bwana. Isaya sura ya 60 na mstari wa 2. Tutaanzia pale na nataka unifuate, ninaenda kukufundisha Zaburi moja tu ambaye nataka ujifunze kuomba nayo, ujifunze kusimama nayo. Kufahamu ulinzi wako kutoka kwa Bwana. Isaya sura ya 60 na mstari wa 2. Nataka ujue tunaishi katika nyakati hatari, ili usilipuuze. Tunaishi katika nyakati hatari. Tunaishi katika majira ya kinabii ambaye yalitabiriwa na Bwana. Majira tuliyo ndani ni ya kinabii. Mungu alitabiri akatuonyesha majira tuliyo ndani. Unachoweza kujisaidia wewe ili ukae salama ni lazima ujue huyu Mungu amenipa nini cha kunilinda katika majira haya. Hajakosea uishi katika siku kama hizi. Hapana. Haya ndiyo majira unayoishi ndani. Isaya 60 na mstari wa 2. Maana tazama, giza litaifunika dunia. Sio kwamba tunaishi wakati wa kubahatisha. Mungu alijua kabisa tangu mwanzo. Akasema siku inakuja ambayo giza litaifunika dunia. Maana ya neno giza ni uovu, uharibifu, hali mbaya itaifunika dunia. Anasema litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Unaona, Mungu aliongea hiki akasema kuna giza linaenda kufunika kabila za watu. Utaisikia kwenye mataifa, utaisikia katika maeneo, kuna Ebola, kuna corona, kuna mlipuko wa kitu fulani. Hivi vitu vyote Mungu alitabiri. Lakini angalia, bali Bwana atakuzukia wewe. Hii ni habari njema. Anasema na utukufu wake utaonekana juu yako. Sikiliza, katika maisha haya tunayoishi, unatakana uwe na mpaka katika ufahamu wako. Kuna vitu ambavyo vitatokea kwa watu, lakini natakana ujiambie sio mimi. Yaani hili usipolijenga mapema hautaweza. Ndio sababu ameanza na neno bali, but you. Anaongea kwa kila mtu, lakini anaweka utofauti. Usipojifunza leo hii kuishi kwa kujitofautisha kiroho, utabeba mzigo sio wa kwako. Utapigana vita sio vya kwako. Kwenye andiko hilo hilo ambalo anasema kutakuwa na giza ambalo litafunika dunia yote, kwenye hilo hilo andiko anasema bali wewe. Kuna kutofauti hapa, bali wewe, Bwana atakusukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. So Mungu ana ulinzi kwa ajili yako licha ya majira tunaishi ndani. Haya matukio wapendwa, nimetumwa niwaambie, haya matukio huu sio mwisho. Nataka nikuambie ndio mwanzo tu. Tujiandae kwa hili, huu ni mwanzo tu wa matukio kama haya. Lakini Mungu anasema cha muhimu wewe sio kuangalia matukio. Cha muhimu ni kujua alichokupatia kukulinda. Cha muhimu ni kujua ni nini alichoniandalia niwe salama. Mungu ameandaa ulinzi wako. Wasiwasi unakuja wakati ambapo hautembei katika ulinzi ulioandaliwa na Bwana. Kama uko katika ibada hii na una hofu ndani ya moyo wako, inamaanisha umejikata kutoka kwa ulinzi ambao Bwana amekupa. Anasema kuna visa vitatokea duniani, haujaona chochote bado. Lakini anasema katikati ya hilo giza nuru ya Bwana itakusukia. Sema amen. Anasema na utukufu wake utakufunika wewe. So huyu Mungu sio kwamba anaruhusu tu vitu vitokee, hapana. Do you know, ukiwa na ufahamu huu ninaokuambia, corona itakuja itapita, na we bado uko pale unadunda. Lingine litakuja litapita, na we bado umesimama. Sio kwa sababu ulijifungia nyumbani, bali ni kwa sababu unajua agano La Mungu la kukulinda. Na ndio nataka nikufunulie leo hii. Na unisikilize mtu wa Mungu. Mungu ameahidi kukulinda. Zaburi ya 121 mstari wa 5 hadi 8. Mungu wako ameahidi kukulinda. Ukikagua Zaburi hii, nataka utoe hofu, nataka utoe mashaka. Mungu ameahidi yeye mwenyewe ya kwamba atakulinda. Na hajasema tu atakulinda hivi hivi, hapana. Ameorodhesha maeneo hapa. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako. Sio kwamba anajaribu, sio kwamba unambembeleza, yeye mwenyewe amejitoa ya kwamba nitakuwa mlinzi wako. Kuna kitu special ndani yako ambacho Mungu amekiona na ameapa kukilinda. Usipojiona kwa kiwango hiki, wapendwa, hatuongei kuhusu macho ya nje, tunaongea kuhusu macho ya kiroho. Jione special, jione mtu unayependelewa. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume. Yaani yupo tayari aweke mwavuli. Uvuli wake inamaanisha usije ukajiona unatembea tu kama watu wengine, una mwavuli wa kiroho juu yako. There is a spiritual umbrella on you ambaye inakulinda na mapigo ambaye adui anaporomosha. Anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Wewe sio wa kuogopa mchana, wewe sio wa kuogopa usiku. Toka na hili andiko, nina usalama. Mungu ameahidi kunilinda. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Maana yake ratiba yoyote ambayo shetani ameanzisha, anataka kuanzisha na atawahi anzisha, Biblia inasema Mungu yuko ngangari, atakulinda na mabaya yote. Unajua maana yake? Hakuna kitu ambacho shetani anapanga kufanya ambacho kitamshtua Mungu. Chochote anachopanga kufanya, chochote atakachofanya baadaye, anasema Mungu yuko macho, atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Sikiliza, hayupo tu kwa ajili ya kukulinda tu usalama wa kawaida. Mungu anataka akulinde hata ndani. Nafsi yako ni kwamba anataka akutoe hofu, akutoe wasiwasi, akutoe mashaka. Haya ndiyo mazingira yako. Anasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa mpaka milele. Hii ni program mpaka Yesu atakaporudi. Hii sio kwamba Mungu ana ratiba ya kukulinda tu kwa kipindi hiki mpaka mwezi wa 7 pala, hapana. Anasema atakulinda unaposafiri, atakulinda unaporudi, atakulinda kuanzia sasa na atakulinda mpaka milele. Ana ratiba ambayo ni program, wapendwa. Hababaiki na kila ambacho adui anafanya. No. Hana wasiwasi na kila ambacho adui ameanzisha. Mungu anasema nina mkataba wa kukulinda. Nikikupatia hili peke yake itakuwa pengine ni bahati. Biblia inasema mahali ambapo kuna mashahidi wawili jambo linakuwa limedhibitika. Acha nikupe agano jipya. Kitabu cha Wathesalonika wa pili sura ya 3 na mstari wa 3. Mungu ameahidi kukulinda. Wathesalonika wa pili sura ya 3 na mstari wa 3. Ameongea katika agano la kale, anaongea katika agano jipya ya kwamba nisikilize, usiogope, nitakulinda. Ona hapa. Lakini Bwana ni mwaminifu, atakaye wafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Hii ni agano jipya baada ya Yesu kufa, kufufuka na kukaa kuume kwa Bwana. Alipoondoka Roho wake akaendelea kunena, akasema nisikilize, msiwe na wasiwasi, Mungu ni mwaminifu. Alichosema katika agano la kale atalifanya katika agano jipya, atakulinda na yule mwovu. Nataka ujikague, wasiwasi wako uko wapi? Hofu zako zinatoka wapi? Hii hali uliyo nayo ya kuogopa inatokea wapi? Hakuna udhihirisho mwingine kando na huu, unless mnataka tuishi nje ya maandiko. Ameapa ya kwamba ni hivi, najua adui anapanga giza tororo juu ya dunia yote na makabila yote, lakini kwako wewe nitashusha utukufu wangu. Akaona pengine hauamini, akasema nitakulinda na mabaya yote. Pengine hauamini, Akaamua basi nitakulinda na huyo muovu ambaye unamuogopa wewe. Shida yako ni nini? Tatizo lako ni nini? Mbona una mawazo yamehama sana? Mbona una hali ambayo haieleweki? Mbona umeanza kupata stress? Ofisi ya kukaliki, nyumbani ya kulaliki, njiani ya kutembeki. Yaani umesahau ya kwamba wewe ni special. Wewe sio wa kawaida, wewe sio Mtanzania wa kawaida, wewe ni mwana wa agano. You are a covenant child. Chochea imani yako na ujione ya kwamba kuna gharama imelipwa kwa ajili yangu. Huyu ni Mungu anaongea, sijui unataka aongeje sasa. Achana na taarifa za habari unazozisikia. Achana na vyombo vya taarifa unavyovisikia. Matangazo yakifanywa, tangaza ya kwako. Wanatangaza ndio, maelfu na mamilioni wanakufa, sawa, tunaelewa. Lakini kwangu mimi na wewe, Biblia inasema Bwana atakulinda unless haumwamini tena. Nilikuja leo hii nichochee kitu ndani ya moyo wako ili uondoke na ushahidi ya kwamba sihitaji hofu. Hofu ulionayo haihitajiki leo. Hofu hii unahatarisha maisha yako. Unajitoa kwenye programu ya Mungu. Mungu ameahidi ya kwamba nisikilize, jiwekee jina lako George, pengine ni Pamela, Christine, Joseph, Andrew, nitakulinda na mabaya yote. Ninatangaza hili andiko litatokea kwako katika jina la Yesu. Na tusonge mbele kidogo. Licha ya kwamba Mungu ameahidi kukulinda, una nafasi yako, kuna cha kufanya. Hofu inapatikana wakati ambapo upande wako haufanyi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 8. Una nafasi yako. You have a place. Mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Usisahau hii. So ninachotaka kukufundisha hapa ni nafasi yako ili uishi kwa ujasiri. Katika Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5:18 anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Uwezo wa dhambi ulitolewa na Kristo. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Mungu amesema atakulinda, na wewe amesema alo, kuna mahali nataka na wewe uchukue nafasi yako. Jilinde. Sasa shida inatokea hapa. Tunadai Mungu atulinde, lakini hatufanyi upande wetu. Anasema hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Bora unajua cha kufanya. Sijaja kukusisimua, nimekuja kukuonyesha agano. Zaburi ya 91 ndio mkataba wa Mungu wa ulinzi wako. Psalms 91. Na ninataka kuichambua katika ibada ya kwanza and then niichambue katika ibada ya pili. Zaburi 91 ndio mkataba wako na Mungu wa ulinzi. Katika Zaburi 91 sio andiko la kukiri na kunukuu, ni majukumu ya kufanya. Yakipungua utaanza kuona mashambulizi. Yakianza kulegea utaona vitu vimeanza kukusumbua. Zaburi 91 ukiangalia mpendwa, Mungu ameahidi katika hiyo Zaburi kukulinda na vitu saba. 7 things. Nimesoma katika hiyo Zaburi yote, sitakuwa na nafasi ya kuisoma sasa hivi. Anakupatia vitu saba. Ukiviweka hivi vitu saba vyote pamoja, utagundua haya ndiyo mapigo yanayomfanya shetani kuitwa shetani. Kwa mfano, katika hiyo Zaburi nimepiga haraka haraka nikapata kuna mitego. Anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kuna mitego. So katika kutembea kwako Mungu amesema usiogope, nataka nikulinde na mtego. Ukiendelea kuisoma utapata kitu kingine ambacho Bwana anakulinda nacho. Anasema atakulinda na tauni, pestilence. Tauni ni kitu kinachopiga kila mtu. Anasema atakulinda na tauni, haitakuja karibu nao. Yaani mlipuko wa vitu fulani. Kunaweza kuwa na mlipuko wa umaskini, kunaweza kuwa na mlipuko wa madeni, kunaweza kuwa na mlipuko wa magonjwa, kunaweza kuwa na mlipuko wa matatizo ya ndoa. Mungu anasema nitakulinda na mlipuko. Namba 3 anasema atakulinda na mishale. Mishale ni vitu ambavyo vinakustukia tu.
Ni mambo ambayo yanatokea kwako, unapigwa mapigo fulani, haujui ni nini ambacho ulifanya. Anasema nitakulinda na mshale unaoruka mchana. Katika hiyo hiyo Zaburi hiyo, ukiendelea kuisoma ukiichambua sana, anasema nitakulinda na uharibifu. Vitu ambavyo vinalenga kukuharibu nitakulinda navyo. Nitakulinda na vitu vya uharibifu. Ajali ni uharibifu, uchawi ni uharibifu. Anasema nitakulinda na uharibifu. Takunifuate mpendwa. Ukiendelea kuchambua hiyo Zaburi, anasema atakulinda na mauti. Atakulinda na mauti. Anasema hautakufa, siku zako nitakushibisha. Atakulinda mpaka na mauti, kifo cha ghafla, kifo cha kabla. Mungu anasema niko ngangari kuhakikisha kwamba umelindwa. Ukimalizia anasema nitakulinda na vizuizi. Anasema ataagiza malaika wake wakubebe mkononi, usijikwae mguu wako kwenye jiwe. Kujikwaa mguu wako kwenye jiwe ni nini? Haya ni makwazo. Atakulinda mpaka na makwazo. Hivi ni vizuizi. Alisema tutieni, tutieni, ondoeni makwazo kwa njia za watu wangu. So Mungu ameamua kukulinda mpaka na watu ambao wako tayari kukuvunja moyo. Akijua ya kwamba huyu mtu atakuvunja moyo, ukikaa naye vizuri atakuepesha. Atakuepesha naye. And then mwisho anasema atakulinda na mapigo. Atakulinda na mapigo ya aina yoyote. Atakulinda na mapigo ya aina yoyote. Now, nataka tusonge kidogo, please nifuate ili uondoke hapa na kitu. Now, hii Zaburi sio ahadi pastor kama tulivyodhani. Hii Zaburi nimeipitia nikaigundua hii sio ahadi. Ukikaa chini uidai hautapata jibu. Lakini ukikaa chini ujue cha kufanya kama inavyokuagiza, then hivi vyote ambavyo Mungu amekuahidi atakulinda navyo. Kilichofanya kanisa, unaona tunapigwa kiwango hiki, miaka yote tumekaa tukidai andiko hili. Ili sio la kudai, ili andiko ni agano. This is a covenant. Agano ni makubaliano kati ya watu wawili ambapo kila mmoja ana majukumu ya kutekeleza. Agano ni kama mkataba. Ukipata mkataba kazini, wanakuambia kazi yako ni hii na hii na hii, na sisi hiki na hiki ndio tutafanya. Hauruhusiwi kupata kila ambacho wamesema watafanya kama wewe haufanyi kila ambacho wamekuagiza. Unapoandika mkataba na kampuni, wanakuambia bwana, mshahara wetu ni shilingi milioni 5. Faida tutakayokupa, tutakupa nyumba, tutakupatia usafiri, tutakupa mawasiliano, tutakulipia hiki, utapata lunch. Lakini wewe kazi zako ni hizi. Sasa makubaliano yenu hapa kwenye huu mkataba ni haya: wewe lazima ufanye kila ambacho walisema ufanye, na wao wafanye kila ambacho waliahidi kufanya. Iwapo hapa katikati mmoja hafanyi kilichoahidiwa, ni kwamba mkataba umevunjika. Sasa ili andiko Mungu anakuonyesha, bwana, fanya hii na ufanye. Nimeangalia lina vitu 6 7 ambavyo Mungu anataka tufanye, na unapovifanya tu unapata automatic ulinzi wa Mungu uko na wewe. Saa nyingine hata bila wewe kuhangaika kusema unaomba, unamlilia sana, unabembeleza, hapana, automatic. Yani automatically. Kwanza dalili yake nimeionja mimi nikaigundua, unapofanya hivyo, kitu cha kwanza hofu itakuondoka, mashaka yatakuondoka, unapata upo tu, hauna shida. Ndio hiyo Isaya alisema, nimeugaza uso wangu kama gume gume, nimeugaza kwa sababu anisaidiaye yupo karibu na mimi. Acha nikupe kitu cha kwanza. Mungu anataka ufanye nini ili uwe katika usalama? Zaburi 91 mstari wa kwanza. Angalia hili andiko. Hii ndio nafasi yako mama, hii ndio nafasi yako dada. Anasema aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yaani Mungu anasema niko tayari kuweka uvuli juu yako. Unakumbuka alisema kutakuwa na giza, lakini utukufu wako utakusukia. Nitaweka uvuli wa utukufu wangu kwako. Lakini nafasi yako ni nini? Lazima uketi mahali pasiri pake aliye juu.
You must learn to abide in a secret place. Now sikiliza, nataka nikutoe dini hapa. Kuna mambo mawili katika hili andiko. Please usije ukalichukua kidini haraka haraka. Kuna kitu nikufunulie. Mambo mawili ambayo yanafanya ili andiko litimie. Cha kwanza anasema aketie, si asimamae, si apitae, aketie. And then cha pili, mahali pasiri. Number one, lazima utambue mahala pasiri ni wapi. And then cha pili, lazima ujifunze kuketi. Nitayaeleza ili upate. Kama una hofu, kama una wasiwasi, mambo mawili yamenyofolewa kwenye hili andiko. Cha kwanza, mahali pasiri haujapajua, na cha pili, hauketi, umesimamishwa. So wasiwasi wako ni kwamba umesimama. Nisikilize, mahali pasiri ni gani? Nilikaa miaka mingi nikijua kitu ambacho ni sheria hii. Nataka nikutoe. Mahali pasiri ni Kristo. Uliyeokoka na umemkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, umepata mahali pasiri. That's why Mungu alimwambia Musa, sikiliza. Mungu alisema nina nafasi katika mimi, nitakuficha katika mwamba. Nitakuficha katika mwamba huu, na uwepo wangu ukipita utauona. So Musa alijificha katika mwamba. Mwamba huo ni nani? Kristo, ndio jiwe la msingi. So anaposema aketie mahali pasiri, dada, kaka, sikiliza. Wakati ulimpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, tayari ulikuwa umeingia mahali pako pasiri, mahali ambapo uovu hauwezi ukaingia tena. Una jukumu la kupaamini, una jukumu la kupatumaini, una jukumu la kupategemea. Usiangalie kitu kingine. Sasa kimebaki kitu kimoja, aketie. Lazima utulie katika Kristo. Lazima ufike katika Kristo na utulie. Sit, relax. Usiwe katika Kristo na ukawa na mibadala. Wasiwasi zako umezibeba. Kaa na utulie. Ndio sababu aketie mahali pasiri. Nikupe mfano mzuri wapendwa, sikilizeni kwa umakini sana. Nataka hili andiko liingie ndani yako. Hili andiko ni picha ya safina. Walioingia katika safina walihitaji dereva mmoja tu ambaye ni Nuhu. Hawawezi wao wakawa madereva. Walipoingia walitakikana wakae, watulie. Sikiliza, chukua picha hii. Usidhani safina iliwekwa kwa mteremko. Usidhani safina iliwekwa hewani. Safina ilikaa juu ya maji. Saa nyingine inagonga visiki, saa nyingine inapigwa na maji, saa nyingine maji yameenda mpaka kwenye paa la mtu, inapiga, walio ndani wanatikisika. Lakini Nuhu saa yote anawaambia kaeni mtulie, sit and relax. Usidhani ukiwa katika Kristo hautayumbishwa. Usidhani ukiwa katika Kristo hautatikiswa. Lakini anasema licha ya mitikiko, licha ya kuyumbishwa, kaa utulie, kuna mahali ambapo ninakupeleka. Waliokuwa ndani ya safina walikuwa na imani moja tu ya kwamba liwe na lisiwe, safina itatua na maisha yetu yatakuwa sawa. Na Mungu anasema aketie mahali pasiri. Aliyeingia katika Kristo, tulia. Ni mawimbi ya fedha, tulia, ana kitu anatengeneza. Ni mawimbi ya ndoa, tulia brother, kuna kitu anaelekeza. Ni mawimbi ya kiafya, hebu tulia. Nisikilize, kuna wakati katika safina, sikiliza kwa makini, kuna wakati katika safina wangeligonga jiwe na safina inatikika mpaka wanaanguka, wanateleza kutoka kwa viti. Lakini nakuuliza swali, walianguka wapi? Walikuwa wanaanguka ndani ya hiyo hiyo safina, hawaanguki nje. Na ndio sababu katika hiyo safina Mungu hakutengeneza madirisha pembeni. Mungu aliweka dirisha moja tu. Wakiyumbishwa wanainua macho yao juu, Wanatazama juu, huku nje hawawezi wakatoka. Mungu amenituma nikwambie, licha ya mawimbi yaliyopo, usianguke nje. Wewe anguka ndani ya hiyo safina na uinue macho yako utazame juu. Sema amen. Tulia katika Kristo, acha kuyumba brother. Nitakuonyesha jinsi ya kuanguka katika safina. Wengi mnaanguka nje, umeanguka nje, unajaribu kukopi vitu vya dunia, umejaribu kukopi mawazo ya kidunia. Unajua maana ya kuanguka katika safina? Anguka katika maombi. Anguka tu katika maombi, useme Kristo, haijalishi ninachopitia na kutegemea wewe. Unajua maana ya kuanguka katika safina? Anguka katika neno. Baba, nimesimamia hili neno, najua hautaniaibisha. Unajua maana ya kuanguka katika safina? Anguka katika tumaini katika Kristo, ya kwamba najua mtetezi wangu anaishi na kwa kwamba alichoniahidi atatimiza. Na watu wakikwambia kwa nini sikuelewi, waambie mimi ni tofauti. Kutakuwa na giza tororo, lakini Biblia inasema kwangu mimi kutakuwa na utukufu utanisukia, na Mungu ataniokoa na mabaya yote. Sema amen. Hiki ndio maana ya Daudi kusema aketie mahali pa siri pa Mwenyezi. Kwa nini aketi? Nataka nichambue. Please njoo tusome Biblia hapa. Kwa nini aketi? Sikiliza kwa umakini. Kitabu cha Waefeso, angalia maana ya kuketi. Waefeso 2 mstari wa 6. Nataka nifafanue kuketi. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Alituketisha. Watu wa Mungu, sikilizeni Biblia. Sikiliza. Katika Agano la Kale, sikiliza kwa umakini, usipoteze hili. Katika Agano la Kale, kuhani mkuu alikuwa akiingia katika patakatifu pake. Kulikuwa na dhabihu mbili. Kulikuwa na dhabihu ya asubuhi na dhabihu ya jioni. Ukisikia wakiimba anasema morning sacrifice and evening sacrifice. Dhabihu ya asubuhi ilikuwa inafanyika saa 3 kamili. Dhabihu ya jioni ilikuwa inafanyika saa 9 kamili. Sasa kuhani akiingia katika patakatifu alikuwa haruhusiwi kuondoka. Anatakikana asimame mpaka jioni ili awe ametimiza dhabihu ya asubuhi na ya jioni. Nitakuonyesha maandiko. Sasa huyu kuhani wakati ambapo amesimama, sikiliza, akiwa amesimama kule nje, wapendwa wanamsubiri. Ilikuwa ni hivi, akiingia ndani walikuwa wamefunga kamba kwenye mguu wake. Wakiona wanatikiza kamba na hatikiki, wanajua amekufa. So kule walikuwa wana wasiwasi, licha ya kwamba kuhani ameenda kutoa sadaka. Wana wasiwasi kweli, wana mashaka, wana hofu. Lakini ikifika jioni saa 9 waona anarudi, wanashangilia. So furaha yao ilikuwa ni asubuhi na jioni, na muda wote kuhani amesimama tu. Yesu alipokuja, nisikilize, alicombine dhabihu zote mbili. Sikiliza kwa umakini. Ukisoma Biblia yako utagundua Yesu alisulubiwa saa 3 asubuhi. By saa 3 kamili alikuwa amesulubiwa. Na akakaa msalabani amesulubiwa mpaka saa 9 akawa amekufa. Alikufa saa 9 kamili. Unakumbuka yule mwanajeshi alikuja na mkuki, walikuwa wanataka wamvunje mguu. Wakasema tayari huyu ameshakufa saa 9 kamili. Kwa nini asulubiwe saa 3 alafu akaweze kufa saa 9? Alikuwa anatimiza majukumu ya kuhani. Dhabihu ya asubuhi amebandikwa msalabani, and then dhabihu ya jioni ameibandika yeye mwenyewe, amekufa. Sasa wewe uliyeokoka hauingizwi tena katika dhabihu ya asubuhi. Wewe unakuja straight, unaingizwa katika dhabihu ya jioni. Unakufa naye and then unafufuka naye. Unapoenda mbele za Mungu, wewe sio wa kusimama tena, kwa sababu dhabihu imekamilika. So.
Huendi tena mbele za Mungu kusimama. Hatuongei kuhusu kusimama kwa miguu, tunaongea kuhusu kusimama kwa imani. Ile wasiwasi, ile hofu, ile unatarajia kitu kibaya kitatokea. Hayo yote yalikuwa katika Agano la Kale. Hawajui kama kuhani atatoka akiwa hai ama amekufa. Lakini Yesu alipofufuka, alifufuka straight. Na alipokushika mkono akasema twende, akakuketisha katika ulimwengu wa roho, akasema tulia hapa. Ili nini kitokee? Maadui zako Mungu awafanye meza. Angalia Waibrania, nikupe andiko likaweze kufafanua hiki. Ndio sababu Daudi anasema aketie, Waibrania sura ya kwanza na mstari wa 3, aketie mahali patakatifu pa Mungu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Mahali pako pasiri ni Kristo. Kama hujaokoka, usalama wako haupo. Na kama umeokoka, angalia kama umeketi. Maana ya kuketi ni kwamba umemtumaini Kristo, hauna mbadala. Yeye ndio tumaini la moyo wako. Unatarajia mema kutoka kwake, ama upo katika Kristo na bado unatarajia mabaya? Inamaanisha hujaketi. Ama upo katika Kristo na bado una hofu zako, inamaanisha hujaketi. Unachohitaji ni kuketi tu. Trust him. Kaa kwenye safina ukijua ya kwamba hata kama napita katika mawimbi kwa muda fulani nitafika tu. Unaona ili andiko? Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake. Anaongea kuhusu Yesu. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Aliketi mkono wa kuume wa juu huko juu. Alipotoka tu, yeye hakurudi tena eti asimame, hapana. Baada ya dhabihu ya asubuhi akakaa. Wapendwa, unataka Mungu akulinde? Tambua Kristo. Yeye ndio uponyaji wako. Ingia ndani. And the number 2, tulia ndani yake. Amini ya kwamba kama ni Kristo amekuokoa, ubaya hautakupata. Usiwe ndani ya Kristo tena unatarajia mabaya. Usiwe ndani ya Kristo tena unatarajia uharibifu. Hivi vyote amesema aketie mahali pasiri pa Mwenyezi atakaa katika uvuli wa Bwana. Namba 2, mstari wa 2, Zaburi. Zaburi 91 mstari wa 2. Cha kwanza, mahali pangu pasiri ni Kristo, na ninachohitaji ni kutulia ndani yake. Lakini cha pili, nifanye nini ili nipate usalama? Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Kama unataka ulinzi wa Bwana, chunga unachosema, chunga kinywa chako. Kuwa makini sana na unachokisema. Hautapata ulinzi kutoka kwa Bwana licha ya kwamba umeingia ndani ya Kristo. Chunga unachokisema. Daudi anasema hili ndio agano letu la ulinzi. Kwanza, keti katika mahala pako pasiri. Part number 2, nitasema. Unasema nini? Usifuate watu tu kuongea kila ambacho kinatakana kuongewa. Sema. Kitabu cha Mithali sura ya 6 na mstari wa 2. Angalia mahali ambapo usemi wako ni wa muhimu. Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa. So katika Kristo mpendwa, hakikisha kwamba unachunga kinywa chako. Be careful with your mouth. Umeketi mahali pako pasiri, lakini anasema chunga utakachosema. Daudi, look, hawakukatazi kuongea, hawatukatazi kucomment, lakini anasema hakikisha baada ya kuongea, Mungu huwa anaangalia kitu kimoja, au adui anaangalia kitu kimoja, lile neno la mwisho, that last word. Hilo neno la mwisho baada ya wewe kuongea ndio litaendesha maisha yako. Uliongea vitu vingi hivyo havifuatwi, lakini neno la mwisho.
Ulipomaliza ukasema mbinguni ni kwetu Bwana, hata sisi tutakwenda. Hilo hilo. Haya yote haya kompyuta haifuati sana. Wanasema umesikia alichosema? Hilo hilo. That's why angalia mawasiliano kati ya Daudi na Goliati. Goliati le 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 le. Neno la mwisho, mimi sio mbwa bwana ambao unaweza kutua hivyo. Daudi akadaka. Akasema leo hii nitakuua kama yule mbwa, na nakuambia kichwa chako na kikate. Neno la mwisho la Goliati ndio lilimmaliza. Alikufa kama mnyama. So neno la mwisho. That's why ukiangalia mawasiliano kati ya Elisha na yule mjane, alisema mama, niandalie chakula. Akasema amna. Akasema tuna kidogo tunaandaa mimi na mtoto wangu tufe. Elisha ili amponye huyu mama alibidi attack hilo neno la mwisho. So adui, Biblia inaposema umetegwa na kinywa chako, umetegwa na maneno yako, angalia hilo neno la mwisho. Haijalishi, that's why kama mchungaji, sikiliza, kama mchungaji maybe uko hapa, haijalishi umehubiri ujumbe mzuri kiasi gani, unamalizaje ibada? Hilo neno la mwisho ndio washirika wataenda nalo na ndio adui ataenda nalo. And that's why makanisa mengi ambaye yana program inayoendeshwa na mtu. So Biblia inasema nitasema. Daudi anasema unataka usalama, I say okoa kinywa chako. Hakikisha kwamba uko makini na neno unalosema kwa watoto wako. Hakikisha uko makini na neno unalosema ukienda kulala. Hakikisha uko makini na neno unalosema ukiamka asubuhi, wakati umemaliza maombi yako. Unamalizaje maombi? Unamaliza na nini? Unamalizaje maombi? That's why sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza kwa umakini. Ukiangalia hata kwenye urokole wako una ofisi mbili. Umepewa ofisi mbili. Na ofisi hizi zinatumika tofauti. Umepewa ukuhani na ukapewa ufalme. Mungu anategemea uombe kama kuhani, lakini ufunge maombi yako kama mfalme. Anasema mahali neno la mfalme lipo, hapo kuna nguvu. So ukishamaliza kuomba, Baba niongoze, Baba nitetee, inuka na uanze kutamka, sitakufa, nitaishi ili nitangaze mapenzi ya Bwana. Hilo neno la mwisho ndio sauti Daudi anasema nitasema. Anasema nitasema Bwana ndio mchungaji wangu. Pastor, nahitaji kusema nini hapa? Nitakuonyesha. Mungu anategemea ujigambe katika yeye. Daudi anasema nini? Hebu rudisha Zaburi 91. Kwani anasema nini? Unatakana useme tumaini lako katika Bwana. Unatarajiwa useme nafasi yako katika Kristo. Alikupa nafasi gani? Unatakikana useme sana baraka yako katika Kristo. Hiki ndio Kristo alinipatia na siwezi nikakipoteza. Unatakikana useme agano lako katika Bwana. Anasema nitasema. Unaona hapa hasemi nitasema nitakufa. Hasemi nitasema nitaumwa. Anasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu. Jamaa anaongea tumaini lake katika Kristo. Anasema na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Hiki ndio kilikuwa kinachochea ulinzi kwa Daudi. Mungu anapenda sana akiona watoto wake wakijigamba na yeye. Mbele ya adui wanajigamba naye, ya kwamba nisikilize, Mungu ni mtetezi wangu, hawezi akaniaibisha. Hilo neno linachochea ulinzi wako moja kwa moja. Mama, umekuwa ukisema nini? Unasema nini? Ukiangalia katika ile andiko wapendwa, do you know ndani ya ile andiko Daudi alikuwa ametaja majina manne ya Mungu. 4 names. Alikuwa ameshasema nitasema Bwana. Unajua maana ya neno Bwana? Jehova, Mungu wa agano. So jamaa katika hili ashataja nitasema Bwana, yani my covenant keeper, ambaye hawezi akanidhalalisha, nitamsema mbele za watu. Hapa ndani jamaa ameshakimbia, ndiye kimbilio langu, Mungu wangu. Unajua maana ya Mungu wangu? The creator, anayeumba mbingu na nchi. Kama kumeharibika sana, ataniumbia kingine kipya, nitasema. Hausei. Mama, unasema nini? What are you saying? Acha kusaidia adui kutangaza Sema kila ambacho unataka kuona. Sema kila ambacho unatumaini. Sema kila ambacho kitakuokoa. Daudi anasema kitu katika Zaburi. Zaburi ya 44 mstari wa 8. Zaburi 44 na mstari wa 8. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Kwa Kiingereza anasema I've made my boast in the Lord. Nitajisifia Mungu mchana kutwa. Jamaa anaongea kuhusu uaminifu wa Mungu. Jamaa anaongea kuhusu wema wa Mungu. Namba 3, tumalize. Zaburi ya 91 mstari wa 3. Angalia anachosema mstari wa 3. Ili nitembee katika ili agano. Cha kwanza, aketie mahali pasiri pa Mwenyezi, ingia katika Kristo. Hebu jaribu kuchochea wokovu wako, tumaini lako katika Kristo liamshe. Adha namba 2, nitasema chungana na kinywa chako. Acha kuropokwa, acha kuongea ovyo, acha kuongea maneno ambayo yatakuumiza kesho, unanaswa na maneno yako. But namba 3, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Na namba 2, na katika tauni iharibuyo. Vitu viwili katika ili andiko. Ili andiko linaongea kuhusu kitu kimoja tu: ongozwa. Be led. Usiende na msisimko, usifuate mkumbo, ongozwa. Kule nje kuna mtego, kule nje kuna tauni. Tauni ni kitu kinaruka au kioni, kinaruka tu, pestilence, yani kinatafuta mtu. Anasema ataniokoa na mtego, manake ongozwa naye. Usiamke tu na kufanya vitu vyako. Kuna vitu vinahitajika katika maombi yako. Acha kuongoze. Mungu ongoza hatua zangu. Acha huyu Bwana akutangulie, mpe nafasi atangulie maisha yako. Mtegemee aingilie kati, mtegemee akusaidie. Unajua maana yake? Mpatie Bwana nafasi yako ya kwanza unapopata fursa. Nafasi ya kwanza kabisa. Umeamka asubuhi, kabla hujaenda kwa kitu kingine, nenda mbele zake akuongoze. Acha kuongoze. Kwa sababu gani? Kuna mtego mama, na mtego mmoja wa ibilisi unatosha kumeza maisha yako. Kule nje kuna tauni, kukutana nayo ina uwezo wa kukufunika, itakugharimu kutoka ndani. Lakini anasema atakuokoa kama utaruhusu akuongoze. Ndio sababu Daudi alisema Bwana ni mchungaji wangu. Mama, acha kufuata watu. Kama hakuna sababu ya kwenda nje, kaa. Kama una amani ya kufanya kitu fulani, kiache. Kama hauhisi neema ya kufanya kitu fulani, usilazimishe, ongozwa. Fuata dalili za kuongozwa na Mungu. Nenda na amani yake, nenda na neno lake, nenda na neema. Kama haipo, hata kama hakuna amani ya kwenda kumtembelea jirani, acha, kwa sababu inawezekana kuna tauni. Atakuokoa na mtego wa mwindaji kama utaruhusu kuongoza, na atakuepusha na tauni ambayo inaruka kama utatulia akakuongoze. Mama, kama unataka Mungu akulinde, kaa chini ya kuongoze. Mungu kukuongoza sio kwamba anangoja aongoze wachungaji. Anajua njia yako, anajua hatua unazotakikana kuchukua, anajua mahali ubaya upo. Wapendwa, ni hatari uende Serengeti. Unataka kwenda kuona wanyama na usiruhusu mtu akuongoze katika mbuga. Sidhani kama utarudi salama. Wale ndio wanajua mahali simba wapo, wale ndio wanajua mahali chui wapo, wale ndio wanajua mahali viboko wanakaa na kunywa maji yao. Akikuongoza itakuwa na usalama zaidi badala ya kujiongoza. Hapa tunapoishi, anasema na watuma kama kondoo katikati ya umbwa mwitu. Mmoja ni kitoweo cha mwingine. So unataka usalama, ongozwa. Ulipeleka wapi nidhamu yako ya madhabahu yako ya asubuhi? Ulipeleka wapi? Angalia kwa nini unapigwa. Ulitupa wapi madhabahu yako ya maombi ya asubuhi binafsi? Where did you throw it from? Ulirusha wapi? Hauna kabisa. Unaweza amka, cha kwanza ni kwenye meza chai, and then baada hiyo shughuli. Haujui kwamba kuna mtego, haujui kwamba kuna tauni. You don't know. Uliweka wapi muda wako na Mungu?
Uliweka wapi? Na hata kama una muda na Mungu, pastor, uliweka wapi maombi yako ambayo yalikuwa ni ya msingi? Mbona umeruhusu maombi yako yamejaa mahitaji sana? Mbona umeruhusu maombi yako yamejaa vita tu? Wapi maombi yako ambayo ulikuwa unamlilia Mungu, bila wewe sitaweza, nitetee? Wapi maombi ambayo ulikuwa unamlilia Mungu, niongoze Baba, nishike mkono? Wapi maombi ambayo ulikuwa unamlilia Bwana, niangazie moyo wangu nisikufanyie kosa? Umejaa na maombi ya ubinafsi. That's why unaona hata walioitwa jina la Bwana wanapigwa. Tumejaa maombi ya maslahi. Maslahi. Baba, nipe hiki na unipe hiki, nifanyie hiki na ufanyie hiki. Ukimwangalia picha ya Mungu wako ni kama unamtumikisha. Wapi yale maombi ambayo Mungu ni mchungaji wako, ambaye unamsihi Baba, niende ama nisiende? Nitakupatia ili andiko katika kitabu cha Mhubiri, analiongea hivyo hivyo, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12. Tulia katika Kristo, chunga kinywa chako, sema. And then namba 3, ongozwa. Be led by God. Acha kufanya vitu kwa sababu fulani anafanya. Kama haina maana ya kuondoka, kaa, tulia. Angalia ile andiko. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake. Kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, Na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya, unapoangukia kwa ghafla. So kuna wakati wa kufanya vitu na kuna wakati usifanye. Ukiona akisema usifanye, haimaanishi hutafanya. Huo sio wakati. Kuna kitu kibaya. Kama hakuna haja ya kusafiri, usilazimishe. Kama hakuna haja ya kufanya vitu fulani, usifanye. Anasema mwanadamu naye anaanguka kwa mtego kama samaki wanamtoa kwenye maji, na pia waanguka kwenye mtego kama ndege, kama sio wakati wake. So you see, kuna wakati wa kufanya vitu fulani. Wapendwa, tuna uwezo wa kuishi mpaka Yesu atukute, lakini hii ndio njia. Ongozwa. Ambia jirani yako, ongozwa. Fanya kama vile Mungu anakuongoza, hautakosa usalama wa Bwana katika jina la Yesu. So cha kwanza, ingia mahali pako pasiri, ni Kristo. Haongei kuhusu masaa, haongei kuhusu muda wa kunena kwa lugha. Mahali pako pasiri ni Kristo. Ingia katika Kristo, tulia ndani, relax. Ukishafika katika Kristo, najua unaingia, kuna mambo fulani hauna, kuna vitu fulani havipo vizuri, kuna hali fulani sio nzuri. Tulia, atafanya. Relax. Usiangalie hali ya sasa, usiangalie hali ilivyo, wewe tulia. But number 2, tunza kinywa chako. Don't just speak. Na nakukumbusha tena hilo neno la mwisho. Make sure ukienda kulala, lala na neno nzuri. Make sure unapoamka, anza siku yako na neno nzuri. Neno hilo uliloanza nalo na neno ulilomaliza nalo ndio adui anatumia kuongoza maisha yako. Unanaswa. So hakikisha kuna kitu kizuri unanena kwa siku yako na kuna kitu kizuri unanena mwisho wa siku yako. Chunga unachosema. Sema kuhusu Bwana, jigambe na Kristo. Wanapiga story, wanaeleza jinsi. Semi usichangie, wacha waongee na wewe changia, lakini waambie, lakini mwisho wa siku, ndugu yangu, Mungu ndio tumaini letu Bwana. Yeye ndio tegemeo letu. Bila yeye tutakwenda wapi? Hapo ndio utajua kama alikuwa ni wakala wa shetani. Kwa sababu kama wakala wa shetani yumo, utasikia akisema lakini huyu Mungu mbona wamemtegemea lakini hafanyi. Hapo utajua kwamba ulikuwa umewekwa pale kunaswa. But funga mkutano huo na neno ambalo linakupa tumaini. Chunga kinywa chako kama alipako pasiri, and then ongozwa. Usifanye vitu kwa kukurupuka. Saa hii opportunities, fursa za biashara zitakuwepo nyingi mno. Kuna kiwanja hapa. Oh, kuna hiki hapa. Oh, kuna hili hapa. Kaa chini, sikiliza. Kama hauna neno, ni rahisi sana kujua kama Mungu anakuongoza. Una amani? Kama hauna amani basi acha. Una andiko linakusupport. Kuna neno lolote ambalo unaweza sema nimesimamia? Kama halipo, acha hiki kitu, subiri. Number 3, Una neema, unaona neema ya kufanya hiki kitu ama una struggle, unapambana. Ukiona neema haijaletwa, basi inamaanisha hiki kitu Mungu hayumo. Acha, ongozwa brother, na hii itakusaidia. Mama anaweza kuja au baba aje, twende tu stroll, twende tutembee kidogo, tupunguze uzee. Sawa, ongozwa kwa wakati huu, hata hivi vidogo vidogo, ongozwa. Na nakwambia ulinzi wa Bwana ni uhakika.